My Valentine, nani awe Valentine, wakumpa zawadi my Valentine, aliyemtaka awe Valentine, yamemtokea puani my Valentine, kila mmoja nataka awe naye my Valentine, hakuna budi na mbidi Valentine. My Valentine, kupenda kupenda kazi, mapenzi amempa bumbuwazi, amekosa chaguo, nani awe Valentine wake? Hapo ndio inakuwa kazi, maana na demu zaidi ya mmoja, mwisho siku mdomo wazi, kagonganisha mademu geto moja. Oh. My Valentine, nani awe Valentine, wakumpa zawadi my Valentine, aliyemtaka awe Valentine, yamemtokea puani my Valentine, kila mmoja nataka awe naye my Valentine, hakuna budi na mbidi Valentine, alodete nao awe nao, si alifanya ushenzi wote kuwa nao, kupenda penda alifanya siri mekuja fichuka, mademu watu wanampenda, kagonganisha magari ma Valentine wanamtaka, wanamtaka wawe naye. Oh my Valentine, my baby wao naye yeah, wampe zawadi
My Valentine,
Valentine, my Valentine,
Lukamba.
Lukamba, kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kuja kunirekodi?
Kurekodi?
Sasa yule ni nani? Wewe mwanaume usinitanie.
Mimi sijui chochote.
Haujui chochote, mtu yupo anatokea chumbani kwako. Dada, umefuata nini chumbani kwa mwanaume wangu?
We, muulize huo mbwa wako.
Usinitulize. Mwambie mwanamke wako asinitulize.
Hakuna haja ya kugombana. Sikiliza. Mimi kweli yule ni mwanamke wangu, lakini
Lukamba. Kwa hiyo kabisa unaniambia kwamba yule ni mwanamke wako. Sasa mimi hapa umenileta kufanya nini?
my Valentine, kupenda kupenda kazi, mapenzi amempa bumbuwazi, amekosa chaguo, nani awe Valentine wake? Hapo ndio inakuwa kazi, maana na demu zaidi ya mmoja, mwisho siku mdomo wazi, kagonganisha mademu geto moja. Oh. My Valentine, nani awe Valentine, wakumpa zawadi my Valentine, aliyemtaka awe Valentine, yamemtokea puani my Valentine, kila mmoja nataka awe naye.
Lukamba, naomba uniambie huyu ni nani? Naomba uniambie huyu ni nani Lukamba? Anti vipi, mbona unaingia bila hodi?
Nani awe Valentine, wakumpa zawadi my Valentine.
Samahani kama nitakuwa nimeharibu taratibu. Mbona sielewi? Ni sinema au mnafanya vitu gani?
Lukamba, mbona sikuelewi? Mbona unanichanganya wewe?
Samahani. Samahani.
Lukamba, mbona hujaniambia kama siku hizi unaigiza?
Anaigiza?
Hapana. Kuna jambo ambalo limetokea na naomba nisamehe.
Lukamba, naomba usinichanganye. Na huyu tena?
Na huyu tena?
Samahani.
Lukamba.
Kuna jambo ambalo limetokea hapa na bora niwe mwazi tu kwako.
Lukamba. Lukamba, naomba usinichanganye. Umekuja kunipokea vizuri tu unanileta nyumbani kwako. Hiki ndio unachokuja kunifanyia?
Samahani, mimi ni msaliti. Sikutegemea kama siku moja nitakuja kufanya kitu kama hiki. Kifupi nyote na wanawake zangu, na Valentine hii nilishindwa niwe na nani. Nilikuwa nafikiria nani wa kuwa naye Valentine Day, lakini nimejikuta wote mmekuja kwa wakati mmoja. Samahani,
Kelele wewe! Hivi unavyoongea unajisikiliza wewe? Hivi kama una shida gani lakini wewe? Leo umeamua kunizalisha na vitoto vidogo kama hivi. Hivi ni kweli wewe?
Anti, mtoto hapa.
Sijazaliwa na babako.
Anti, naomba unyamaze. Hapa hakuna mtoto mdogo. Nikuulize wewe mtu mzima uliovamia mapenzi ya watoto. Wewe umefuata nini?
Binti, sikujui.
tafadhali,
Niache.
nisingependa mgombane. Tafadhali naomba, mimi ndio mkosaji. Naomba, mimi ndio mkosaji.
Unafurahi? Nakuuliza kama unafurahi mimi ninavyozalishwa ninavyotukana unafurahi?
Samahani, nisingependa mgombane. Mimi ndio mwenye makosa. Nimekosea sana, naomba mnisamehe.
Hivi nyinyi wanaume mkoje? Lukamba, ni vitu vingapi mimi nimekufanyia? Eh? Nimetoa hela zangu ngapi? Nimekufanyia kila kitu. Kwani unakuwa una shukrani wewe? Nakuuliza unaona wapi ninavyotukanwa?
Samahani.
Lukamba, wewe ni mbwa.
Ni kweli mimi ndio mkosaji. Naomba mimi ndio nilaumiwe.
Lukamba, wewe ni mnyama. Kwa hiyo umenileta hapa kwa sababu hii. Wewe ndio umenifuata nje yetu, umekuja wote mpaka hapa. Kwa hiyo unakuja kunidhalilisha kiasi hiki. Yaani unakuja kuniumiza siku ya Valentine. Lukamba.
Sikuwa
Alafu bora uchafu wako ungefanyia huko nje. Lakini unakuja kufanyia hapa ambako mimi na wewe kila wakati nakuwepo hapa nyumbani kwako.
Sikiza nikwambie binti, wewe unaingia, lakini kila unachokiona mpaka hiyo sofa ambayo umekalia, kila kitu unachokiona mpaka hizi nguo alizovaa upumbavu huyu. Hivi Lukamba, hivi nyinyi wanaume mnataka mfanyiwe nini? Lukamba, ahadi zako ulizokuwa unaniahidi, mapenzi ulizokuwa unanipatia kwamba wewe nakupenda, sio nakuthamini, ni thamani gani leo umenivua nguo Lukamba?
Lukamba, wewe si uliniambia hapa kila kitu ni cha kwako na hii nyumba pia ni mali yako.
ndio.
Kwa hiyo kumbe umeniongopea. Kumbe unalelewa na mwanamke, una kazi ya kuniongopea mimi, unanipotezea muda wangu.
Ni kweli mimi ni Mario. Na huyu ndo ananiwezesha.
Hey.
Naomba nisamehe. Sirudi tena. Ndio.
Hey.
Sikiliza, mambo yasio mengi. Wewe si unampenda? Na wewe ambao umekaa kimya kama mzimu, unampenda? Na mimi nifuate nje.
Nani awe Valentine wa kumpa zawadi, my Valentine, aliyemtaka awe Valentine, yamemtokea puani, my Valentine, kila mmoja nataka awe naye, my Valentine, hakuna budi na mbidi Valentine.
Sijajua kama mtanielewa, lakini naelewa kwamba mna utashi na mtanielewa. Hebu tufanye kilichotokea kule ndani, tufanye kama kimepita, yaani tufungue ukurasa mpya kabisa. Naomba nirudie tena swali langu lile lile. Wewe unampenda?
Nampenda tena sana, zaidi ya sana. Yaani nimeamua kuacha mambo yangu yote, madanga yangu yote, yaani nimecancel kila kitu kwa sababu yake. Yaani kwa kweli kuachana naye yule mwanaume siwezi. Yaani siwezi, nampenda sana.
Umekaa naye kwa muda gani?
Miaka 3 sasa hivi nipo naye. Na sina mtu mwingine yoyote yule zaidi yake yeye, na sipo tayari kumwacha. Yaani mimi hapa mtaondoka mtaniacha kwa kweli.
Na wewe?
Kiukweli huyu ndo mwanamume wangu wa kwanza na nampenda sana. Kwa siwezi kumwacha.
Mimi sijui nisemeje.
Kweli. Naweza nikasema kwamba maisha yangu kwa sehemu kubwa nilimwamini sana na kumkabidhi yani kila kitu kwenye maisha. Yaani nilimweka yeye kwa kila kitu. Yaani mimi hapo unaponiona sina mtoto, sina kitu chochote. Mali zote alizoniachia mume wangu, nikaona bora nimkabidhi yeye, kaona ni kijana mdogo kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Na nilivutiwa kwa sababu ana idea, yani unaweza kumwambia kitu akakushauri hiki hiki, nikaona bora nifanye mtu wangu wa karibu. Umeona eh? Nikajua atanipa furaha. Na ni kweli alinipatia faraja. Alinifanya nifurahi, yani nione mtu wa thamani sana katika hii dunia. Sijui mnanielewa ninachokiongea.
Kwa hiyo una muda naye gani?
Na muda mrefu sana. Ni miaka 8 sasa.
Miaka 8.
Na katika kipindi chote cha miaka 8 sikuwahi kuona message yoyote ya ajabu. Sikuwahi kuhisi kusalitiwa. Na wala hajawahi kupunguza mapenzi yake tokea mwanzo.
Kweli huyu mwanaume ni master.
Na ndio maana kilichotokea leo, natamani kama niwe nimelala afu nishtuke usingizini iwe ndoto. Lakini siwezi kupingana na ukweli. Ukweli utabaki kwamba tayari ameshanisaliti.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Jamani, mimi nilikuwa naona mniachie mimi kwa sababu huyu ndo mwanamume wa kwanza. Sijawahi kuwa na mwanamume yoyote jamani. Naombeni.
We! Tukuachie nini? Hicho kitu futa, tena hakiwezekani. Mwanaume wangu nikuachie wewe.
Tunarudi kule kule. Mimi sitaki tugombane. Yeye katoa wazo lake. Yeye jinsi anavyojisikia. Kwanza ulipokeni wa mapenzi.
Sio wazo.
Haya. Wewe kama wewe sasa unasema tufanyeje?
Yaani hata sijui hata cha kuamua.
Sasa nisikilizeni. Nisikilize vizuri tu kwa makini. Kwanza mimi sikai Dar. Umeelewa eh? Mimi toka zangu Mwanza huko. Yaani mimi huku nakujaga labda baada ya miezi mitatu ndipo nakuja huku. Umeelewa eh? Kwa hiyo naona kila mmoja acheze nafasi yake. Sijui mnanielewa nikisema hivyo. Yaani nilikuwa na maana kwamba kwa sababu mimi nimetoka mbali. Nimekuja kwa niaba yake. Toka juzi naongea naye kwenye simu. Umenielewa eh? Kuja nampigia simu hapatikani. Kwa sababu mimi hapa ni nyumbani kwangu na ninapajua, nikaamua nije. Kwa hiyo ninachoomba, kwa sababu mimi nimetoka mbali, nyinyi niacheni mimi leo nikae hapa leo na kesho. Halafu baada ya hapo utakuja wewe, alafu wewe ni wa mapenzi, ndio yani wewe mimi nakuacha hapa. Yani wewe sasa ndio utakuwa mke, utakaa hapa.
Mbona maamuzi kama magumu, afu mbona kama naelewa, afu kama inaingia, afu kama inatoka.
Wala sio magumu. Wewe usichokielewa kitu gani?
Ila lakini mimi naona ni kweli, nilipokee tu wazo lako. Unajua nini? Wanawake ni wengi sana hapa mjini. Wanawake ni wengi sana. Na pia sisi sio watu wa kwanza kututokea kitu kama hiki. Inatokea sana huko watu wengine.
Kweli.
Mwisho wa siku wanaishia tu kudhalilishana, kutukanana, inakuwa haileti maana. Kwa hiyo sasa hapa mimi ninachoona kila mtoto aplay part yake.
Mimi naona iwe hivyo. Au nyinyi mlikuwa mnaonaje? Umeelewana eh? Na wewe? Au mtata huyu Mungu wangu, aisee.
Utata lazima. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Unajua leo Valentine, kwa hiyo tunafanyaje?
Fanyia nani surprise tu zawadi nzuri. Kama maua, kama nini.
Sasa hapo tunakusikiliza wewe tajiri.
Wewe ulipotoka huko umekuja na nini?
Nimekuja mimi tu na simu yangu.